Unywaji wake umeongezeka kadri alivyokuwa akinywa kiasi kile kipimo au ni ule ule? Waje
Ana uvimbe kwenye
ana uvimbe. Damu na damu ndio bakteria au
damu ndo wanasema kwamba kwenye damu ndo wanasema kwamba ana bakteria.
kwa sauti basi. Kwa hiyo inamsababishia nini? Anakuwa na shida gani?
Yaani alikuwa hawezi kula, yaani hata akila anatapika, na alikuwa ana mwili kwa sasa kama unavyomuona.
Leo tuone Victoria, mgeuze mtoto msaidie. Oh, jamani. Mwangalia wakina mama maskini. Pole pole mwanangu, pole pole pole. Pole. Ewe mama. Basi mwana, Kwa hali.
Alikuwa anatembea na alikuwa anatembea, lakini sasa kuanza kuugua ameanza tena kutembea.
Na? Atembei. Hawezi kutembea jamani. Hii kitu hawezi kutembea hii. Hawezi kutembea. Lakini kwa jina la Yesu yote yanawezekana. Kwa hiyo wakati anaumwa tu.
Ni anaumwa sana,
Na
ni anaumwa tu hivyo hivyo.
anatokea wapi?
Sisi tulikuwa tunaishi hapa Mwanza, lakini hapa nimeshoki kazi kwa jirani ambapo anafanya kazi kazini.
Basi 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 basi. Basi basi basi. Basi. Haya, nenda kwa mama. Nenda nenda. Makofi kwa mama. Basi. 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 Usijawe mama, umeelewa? Huyu daktari, mama analia. Wote watu wanalia, inachanganya duniani. Watu wa Mungu. Inachanganya. Lakini nawaambia yule jamaa yuko hai. Yesu
Ana mwaka na miezi
Miezi 6.
9.
Sawa. Sawa. Haya baba. Haya, nenda kwa mama. Nenda nenda. Nenda kwa mama. Nenda kwa mama. Nenda nenda. Mwite. Nenda kwa mama. Mungu wa mtu ni mtu. Kwa hiyo Mungu wako ni Victoria aliyekuonyesha pia. Na Victoria kazi yake imeisha. Kuanzia Mungu ndio umtumikie, sio kazi yake. Yeye amekuonyesha Mungu yupo nataka siku nyingi wako kwenye milima na noma mafuta kwa udongo, Victoria kazi yake imeisha. Sasa kumtumikia Mungu ile kwa hiyo ni wajibu wako. Kurudi kwenye dini kwa sababu kule ni kiongozi, sio sababu sadaka nenda. Kazi yake imeisha. Jamani, mraja sasa. Mama, tulikuwa tunataka Yesu umuone tabibu mkuu, mtu wa maajabu. Ikuwa nasema haleluya. Mwambie mgonjwa, mwambie jirani, kazi ya Yesu ni kuona aliyekuwa amenuna anaanza kucheka. Maana yeye ni mshauri wa ajabu. Yesu ni kutenda yale aliyojiita katika majina yake: tabibu mkuu, Simba wa Yuda, mtu wa uzima, maji ya uzima, mtenda mioyo. Dini inamkataa Yesu, inasema tu Mungu anaitwa Yesu, kwa hiyo hawezi kufanya chochote tena, alishakufa ikaisha.
Yesu alikuwepo, yupo, anazidi kuwepo. Alitenda na kina Petro na kina Paulo, akatenda na kina Elia, kina Elisha, anatenda na sisi leo, anatenda na wengine. In Jesus' name. Wao wamepiga mama na mtoto ili mama akauke na yaani, pamoja na changamoto za magonjwa, lakini na mama walimkausha kwa sababu sasa asiponyonya hawezi kupata afya. Umeona pale? Simama. Njoo. Wewe unasali wapi?
Mimi kwa bahati nzuri kwa sio
Wewe ni Muislamu. Sasa kile unamkubali Yesu. Na sisi wetu ndio hivi. Mimi sitaki haya Makristo wale haya. Haya Makristo mimi sitaki haya. Mimi nataka ni wale walikuwa wanakataa hilo jina kwamba walifanya kazi. Iko chini ya majina yao ndio walione wakiri kwamba tayari jamani ni kweli. Unaona dada? Sema unaona hapa wamejaa, walikuwa waganga, walikuwa mashehe, nilikuwa Muislamu, sijui nilikuwa kwa msikiti, nilikuwa sio mpagani, ndio nao katika kanisa hili. Umeona dadangu? Kwa hiyo wewe sasa utachagua. Na namba siwezi kuchukua namba yako kupigia. Sasa jamani, mbona hujaonekana? Mbona hujarudi? Sina muda. Ila wewe chagua sasa kurudi kwa Muhammad au kwa yule uliyemuona. Haleluya. Sema ukweli ni changamoto, mwana wa Mungu. Changamoto huyu mama alikuwa amekata na tamaa. Tembea uje mwanangu. Usifi. Kuna kitu umepata hapo ya akaunti Yesu akuingiza milioni kama 200. Ili sio kweli. Ina maana unapata uzima na uhai, unazidi hela, unazidi hela, unazidi vyote. Yaani hapa wakina mama mnajijua, hata unajua kwa mtaumwa. Yaani hata kama ndio ni kuna kusudi. Uangalie kule, mimi sio lazima ndio kwa wewe. Na ile kwa watoto fulani, lakini sasa kuna rekodi mimi mtoto rekodi wa kwako. Kama kweli ya na miaka mitatu. Wewe umejiumba. Aliyekuwa anatunza akiwa tumboni, anakuja kwenye beseni lake, anamuosha, anamtunza Yesu, ndiye anayekupa yote haya. Kwani maziwa yanatoka wapi tena? Maziwa yanatoka. Yesu mmoja. Ni shughuli kwa pia, maana unajua sheria. Maziwa yanatoka wapi? Ya? Yanakuja.
anyonye mia buti anaweka tu.
Atoka mdomo. Mwache, maana ni kama mwaka mmoja na. Wewe endelea kumpa. Nyonya baba yangu. Lakini ndio angalia maajabu. Anajua kitu na yeye anaweka mdomo. Usijali. Baba Mtakatifu mwenye nguvu Jehova, nakushukuru kwa matendo yako makuu na maajabu. Huu ni mwanga na hii ni nguvu yako. Mifupa, mishipa, misuli iendelee kupata nguvu katika Kristo Yesu. Huu ni moto wa kufukuza kila aina ya ugonjwa, kila aina ya mateso, kila aina ya vifungo. Mtoto wangu huyu ashangaze wengi, mtakase na mwoshe kama namba. Bwana mtie nguvu katika Kristo. Baba kushukuru. Tuingie barabara. Wewe endelea kumpa titi baada ya